Na kufanyia wananchi kazi.
Kwingineko, gavana wa Kwale Fatuma Achani ameitaka idara ya mahakama katika kaunti hiyo kuhakikisha inatoa adhabu kali kwa washukiwa wa dhuluma za watoto ili kupunguza visa hivyo vinavyoendelea kufanyika sehemu za mashinani. Akizungumza eneo la Lungalunga, Gavana Achani amesema idara hiyo imekuwa ikichelewesha kesi za dhuluma kwa watoto na kutoa mwanya kwa uhalifu huo kuendelea kufanyika na kusuluhishwa kinyumbani. Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi kutoka Kwale.
Idara ya mahakama imetakiwa kuonyesha mfano bora kwa kuwapa adhabu kali wazazi wanaoshirikiana na washukiwa wa dhuluma dhidi ya watoto ili kukomesha visa hivyo katika eneo la Lungalunga na kaunti ya Kwale kwa jumla. Gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani akisisitiza visa hivi vimekuwa vikisuluhishwa nyumbani kiholela.
Lakini pengine tu niulize judiciary, tukiweza kupeana mfano mmoja mzuri wa mzazi ambaye ameozesha mtoto wake mapema na akapatiwa punishment ama sentencing, mimi nina imani wengine watalani. Tukaweza tu kumfunga yule mbaba ambaye ameweza kupachika mimba mtoto mdogo, mimi nina imani hizi kesi zitapungua.
So tuhakikishe ya kwamba haki za watoto wote, ikiwa ni msichana ama mvulana, wote yote inalindwa.
Sababu ambazo ziko ni pia tutaweza kusema ni lack of awareness ya zile rights za watoto ambazo zinatakikana wazitimizwe katika jamii. Kulingana na kwamba watu hawana habari hizo, unakuta jambo linatendeka na wanaona kwamba ni wasuluhishe tu pale mitaani, na linaleta sasa kwamba mtoto anadhulumika.
Wazazi wa Lungalunga wakilaumiwa kwa kuwatelekeza watoto wao, visa 40 vya kuwatelekeza watoto vikiripotiwa katika eneo hili katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita.
Upuuzaji wa majukumu kwa wazazi na yeyote yule ambaye amepewa lile jukumu la kumlinda yule mtoto. Visa ambavyo tumepokea kwa huu muda wa miezi mitatu ni visa 40. Hivyo ni vile ambavyo vimeripotiwa na vimeweza kushughulikiwa. Najua kuna vingine huko nje, lakini huwa havifiki.
Unapata pia familia ya bwana pia inakosa kuwajibika, na unapata wana mistreat yule mama simple because yuko na mtoto ambaye ama amejifungua mtoto mlemavu. Kwa hiyo cooperation ya familia ya kwa mume na mama ambaye amejifungua mtoto mlemavu, tafadhali watu waliangazia swala hilo.
Mashirika ya kijamii, serikali kuu na serikali ya kaunti wakijizatiti kueneza hamasa kwa watoto na wazazi ili kuona kwamba visa vya dhuluma dhidi ya watoto vinaendelea kupungua.
Watu wote waweze kujua ya kwamba watoto wana haki, na sisi kama washikadau tuko na jukumu, tukianzia na wazazi, watoto wenyewe na pia serikali na wengine wote. Kwa hivyo leo hii kama shirika sisi tunaangalia kabisa, kwa sababu mambo ya child abuse imechangia kwa hao watoto kutoenda shuleni.
Mambo kama haya yanapotokea, hata mheshimiwa mstahiki gavana amesema yanafichwa kule chini. Bimaana sio huku juu, ni kule chini ndo yanaanzia. Chimbuko ni kule chini. Wewe kama mzazi unapopata habari hii, kama mwanafamilia, kama mjomba, kama shangazi, kama babu, unachukua hatua gani? Hatua ambayo unafaa kuichukua ni kumsaidia yule mzazi ambaye mtoto wake amefanyiwa kitendo kile au unyama ule.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, Lungalunga, kaunti ya Kwale.